Wananchi. Sasa kama mnavyofahamu, kuanzia mwezi Julai mwaka huu kulianza kitu kimoja ambacho kidogo kimekuwa na maneno maneno. Ningependa kuweka sawa. Katika ukusanyaji wa kodi ya pango la nyumba, inaitwa kodi ya pango la nyumba nadhani hiyo. Sasa ule ukusanyaji serikali iliamua kuwekea utaratibu rahisi zaidi. Ule utaratibu wa awali kama mnavyojua tumehangaika sana, wakusanye halmashauri, tukusanye TRA, watu wakawa wanakaa foleni kwenye mabenki kulipa, nyumba zisajiliwe na nini na nini. Serikali ikaja na utaratibu ambao ni rahisi. Imeamua kukusanya kodi kupitia kwenye mita za luku za umeme kwenye nyumba. Nchi yetu imepiga hatua kubwa sana kuhakikisha Watanzania wanafikiwa na huduma ya umeme, na tunatarajia mpaka mwishoni mwa mwaka 2022 pengine Watanzania wote watakuwa, vijiji vyote vitakuwa vimefikiwa na huduma ya umeme. Kwa sehemu moja rahisi ya kukusanya kodi ya nyumba ni kupitia kwenye luku. Sasa serikali kwa kuanzia mwaka huu imeweka utaratibu kwamba kila nyumba ya kawaida kila mwezi italipia shilingi 1000 ambayo ni sawa na shilingi 12,000 kwa mwaka. Na hii unapokwenda kununua umeme kwa mara ya kwanza ndipo inakatwa hii shilingi 1000. Sasa kumekuwa na maneno mengi 1000, lakini nyumba kama ni ya ghorofa kila sakafu ni shilingi 5000. Ni viwango vya kawaida na vinalipwa bila usumbufu. Hupati usumbufu wewe unailipa kodi, hapati usumbufu mkusanyaji wa kodi ambaye ni TRA ama ni serikali. Sasa pamoja na hayo yote, serikali inatarajia kukusanya kwenye eneo hili kama shilingi bilioni 46 na milioni 517 ambazo huko tulikotoka ukusanyaji wake ulikuwa mgumu. Tulikuwa tunakusanya chini ya hapo, chini ya bilioni 30 pengine, ambazo kwa kweli zilitokana na changamoto tulizokuwa tunazipata kwenye aina ya ukusanyaji ambao tulikuwa tunautumia. Na matokeo yake kutokana na changamoto hizo, Watanzania wengi walijikuta wanaingia kwenye kupigwa penalti ama kupata adhabu ya kuchelewa kulipa kodi ya pango. Yuko mtu ambaye pengine badala ya kulipa shilingi 12,000 kwa mwaka anapigwa adhabu ya kutolipa kwa wakati, anajikuta analipa 70,000. Sasa chema kipi? Tuweke utaratibu huu wa kulipa kwa kutumia luku ili watu walipe kwa kutumia luku na wasikutane na adhabu ya kwenda kulipa mpaka 70,000, ama tuendelee na utaratibu wa zamani ambao unatuletea gharama kubwa. Fedha karibu yote mnakuja kuitumia kwa gharama za ukusanyaji. Kwa serikali ndio maana ikaamua ije na utaratibu huu, na mawazo yetu serikalini ni kwamba, dhamira yetu ni kwamba changamoto zinazojitokeza tutaendelea kuzitatua, na bila shaka kadiri muda unavyokwenda tutakubaliana namna nzuri zaidi ya kuliweka vizuri hili ili ukusanyaji huu wa kodi uweze kuendelea vizuri. Tunatambua kwamba kumekuwa na changamoto za nani atozwe, mpangaji au mwenye nyumba. Kwa sasa kila nyumba inatozwa kwenye mita mojawapo, na wito ambao TRA inautoa ni kwamba wamiliki wa nyumba ndio wahusika hasa wa kulipa hizi kodi, na tungependa wajitokeze ili utaratibu uandaliwe, wapangaji wasipate usumbufu. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, tumeanza, kadiri tunavyokwenda tutaendelea kuboresha, na lengo la zoezi hili ni jema, turahisishe maisha. Si vizuri Watanzania siku nzima wakeshe kwenye misururu ya foleni benki, anatafuta kulipia kodi ya pango la nyumba. Kazi ya serikali ni kuhakikisha inarahisisha maisha ya wananchi, na mojawapo ya maeneo ya kurahisisha ni eneo hili la kuwapunguzia. Ni kama ilivyokuwa kwenye kodi ya leseni ya magari. Kodi ya leseni ya magari huko tulikotoka tulikuwa tunakwenda kulipa, tunakwenda kuweka foleni TRA, benki na nini, lakini baadaye serikali imetoa ile, imeiweka kwenye mafuta, magari yote yatatumia mafuta. Kwa hiyo ukienda pale unalipa na kodi yako humo humo inakatwa, usumbufu hamna, na Watanzania wote wanafurahi kuona hili linafanyika. Kwa hiyo hata kwenye kodi hii ya majengo, maana nawekwa sawa hapo kwamba sio kodi ya nyumba, kodi ya majengo. Na kwenye kodi ya majengo kuiweka kwenye luku, nia ni hiyo kwamba Watanzania waondokane na usumbufu wa kwenda kuweka foleni kutafuta namna ya kulipa kodi hii. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama mnavyojua serikali yetu sasa hivi inahakikisha tunawasiliana na wananchi kila wakati, na kutokana na hilo